Karibu wasikilizaji katika kipindi cha Fuata Biblia Ikuongoze ambacho kinafanya huduma pamoja na kikundi cha Ikuu. Ni huduma ya Kikristo na mafundisho ya neno la Mungu. Na tumekuja siku ya leo kwenye mtandao ili tupate kujibu swali ambalo limeulizwa na wasikilizaji ya kwamba je, mwanamke anaruhusiwa kufundisha kanisani? Hilo ndilo swali ambalo liliulizwa na wasikilizaji, na ametoa katika maandiko ya Paulo mtume katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura yake ya 2 na versi yake ya 12, ambayo Biblia inasema ya kwamba simpi mwanamke ruhusa kufundisha wala kutawala mwanaume, wala kutawala mwanaume. Ndivyo jinsi Biblia inasema katika Timotheo. Na pia katika Wakorinto wa kwanza sura yake ya 14 na versi yake ya 34 hadi 39, Biblia inasema ya kwamba wanawake wanyamaze katika makanisa, sababu hawana ruhusa kusema wala kuwatawala wanaume kama jinsi Torati isemavyo. Ni hivyo jinsi pia Wakorinto nayo inavyosema. Kwa hiyo katika vesi hizo ndio mahali ambapo swali hilo limetoka, je, mwanamke ana ruhusa kufundisha kanisani? Sasa jibu ni kwamba mwanamke anaweza kufundisha, mwanamke anaweza kusema, mwanamke anaweza kusema. Lakini Paulo kwa nini alisema hiyo? Paulo alisema hiyo ni kwa sababu wanawake ndio watu ambao walianza kupokea Injili katika Korinto na wakaanza na kanisa katika Korinto. Lakini sasa walikuwa pia wanaanza kufanya mambo yasiyokuwa sawa katika kanisa, na wakati huo bado kanisa lilikuwa alijawa na uongozi kabisa, ambao walikuwa wameshawekwa viongozi. Basi wanawake wakaanza kufanya mambo yasiyokuwa sawa, wakataka kujiinua dhidi ya waume zao, na wakaanza kufanya mambo mengi na kusema mambo mengi yasiyokuwa sawa hata kwa maunabii. Ndipo Paulo akasema ya kwamba hawapi ruhusa tena kusema, hawapi ruhusa tena kusema. Lakini ukifata katika Agano la Kale utakwenda kukuta wanawake wamepongezwa kwa ajili ya kutangaza Injili, kama vile katika Zaburi ya 68 na versi yake ya 11, Biblia inasema ya kwamba wanawake watangazao habari njema ni jeshi kubwa, ni jeshi kubwa. Kwa hiyo wanapongezwa na Mungu ya kwamba ni jeshi kubwa kwa sababu wanatangaza habari njema. Na habari njema tunayoitangaza ni habari ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, habari ya wokovu, habari ya wokovu. Kwa hiyo wanaambiwa ni jeshi kubwa. Na pia ukisoma katika vitabu vya Agano Jipya vingine vinawapongeza wanawake jinsi walivyofanya huduma, kama vile Warumi sura yake ya 16 na versi yake ya 3 hadi 4. Biblia inasema ya kwamba Priska na Akila watenda kazi pamoja nami, nisalimilie kanisa lililo katika nyumba yao. Paulo anawasalimia Priska na Akila na kuwasifu ya kwamba ni watendakazi pamoja naye. Ni kazi gani Paulo alikuwa anaifanya? Ni kazi ya huduma, kazi ya Injili. Na sasa anasema ya kwamba wasalimiwe ambao ni watendakazi na walikuwa na kanisa katika nyumba yao. Priska ni mke wa Akila. Kwa hiyo kazi ya Injili pia waliifanya pamoja na Paulo. Na ukisoma pia katika Matendo ya Mitume, Biblia inasema kwamba Priska na mme wake Akila wakamweleza njia ya Bwana kwa uhakika. Wakamchukua tena mtu fulani na wakaenda naye nyumbani kwao, wakaanza kumweleza njia ya Bwana iliyo ya hakika kabisa. Ina maana walisema mbele za watu na walisema na watu njia ya Bwana iliyo hakika. Walisema na watu njia ya Bwana iliyo hakika. Lakini sababu kubwa iliyotuma Paulo awaambie ya kwamba hawana ruhusa kusema, kwa sababu walianza kujiinua kanisani, kutawala wanaume, kwa sababu wao ndio walianza na kanisa katika Korinto na kuendelea sasa kufanya mambo mengine yasiyo sawa. Sasa Paulo akawakataza. Ni kama hata kwa leo unaweza kukatazwa kama unafanya mambo yasiyokuwa na utaratibu, lakini si ya kwamba ni dhambi kwa mwanamke kusema au kutangaza Injili au kusema neno la Mungu. Hapana, sio hivyo, Hapana kabisa. Kwa hiyo ukitaka kusikia kwa kirefu fundisho hili, basi nenda kwenye podcast yetu na utasikia kwa kirefu fundisho hili, maana tumelifundisha pale na tumelinena pale kwa kirefu, tumeonyesha pia maandiko mengi.
Jambo wasikilizaji, kwa majina ninaitwa Malipo Birunga na mimi niko mmoja wa watumishi kwenye hiki kipindi kia Fuata Biblia Ikuongoze. Niko evangelist, na kama unafurahia kile kenye unaona mafundisho na maulizo zenye ziko hapa, vinya kengele na utufuate, usubscribe na Mungu akubariki. Asante.